منهما ظل في ظلمات كالليل إذا يغشاها، والصلاة والسلام على سيدنا Muhammad سيد الجن والإنس سيد العرب والعجم وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى آخر زمان. إن شاء الله kwanza kabisa nafikiri tutaanza na dua, maombi. Kwa hivyo kwa wale viongozi ambao wameshafika tayari, mmoja wao afike hapa alete dua kwa niaba ya Wakristo na sisi tulete dua. Mada ya leo kama ifuatavyo. Je, haya imeeleweka? Kwa hivyo mada ya leo nafikiri itakuwa, je, kati ya Uislamu na Ukristo ni ipi dini ya manabii na mitume? Hawa manabii waliotangulia wote mbali na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, je, walikuwa na dini gani? Leo itafahamika, walikuwa Waislamu wao au walikuwa Wakristo? Nafikiri hiyo ndio mada ya leo. Kwa hivyo leo muda umetupa kisogo, muda umetuacha sana. Kwa hivyo nitaweza ama tutaweza kumpandisha mwalimu moja kwa moja bila kupoteza muda, ili tupatie mada ya leo, kisha tuingie katika kipindi cha istigaza maswali. Na wale Wakristo wenye maswali yao, tusije tukaondoka tukafunga mkutano kisha baadaye mkasema oh, tulikuwa na maswali lakini oh, hawakutupa muda wa kuuliza. La, viti vile pale. Yeyote ambaye yuko na maswali hivi sasa, toka hapo kando ulipo, unatembea guu mosi guu pili, unaketi pale. Mwalimu akimaliza mada unauliza swali lako. Nafikiri imeeleweka hiyo. Kwa hivyo Sheikh Al-Habib Othman Mazinge, na kabla hajapandishwa, hebu naomba Waislamu tutengeneze uwanja vizuri kabisa, hawa huko tusogee vinyuma, na wale pia walio kando wajongee karibu. Nafikiri kiwanja ni hichi hapa katikati, wajumuike karibu. Sheikh Akasha, wote tafadhali wale wa nje waje karibu hapa. Imeeleweka? Nafikiri wale walioko mbali, ikiwa unataka kujumuika na sisi inshallah, uwanja huu ni mkubwa, utasogea karibu, kwa sababu mwalimu tukimsimamisha hapa inspector ataonyesha vitu hapa, na inatakana wewe miongoni mwa wale watu ambao walihudhuria katika kiwanja kama hiki uweze kushuhudia, usisikie oh, kulifanyika kitu kadha. Fika mwenyewe kiwanjani ushuhudie kwa macho yako. Kwa hivyo inshallah Sheikh Al-Habib Othman Mazinge kutoka nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam, tuko naye hapa, tutawapatia nafasi hii inshallah kwa muda huu unaofuatia inshallah. Tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hiyo sio sauti ya Waislamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nani na nani anamuomba Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama amuingize peponi kwa rehema yake? Mkono juu. Nataka nione mikono. Haya, tuteremshe. Na kuombeni tukae kwa utaratibu, kwa sababu mkutano umefunguliwa inshallah. Na baada ya hapa basi kuna ndugu yetu na yeye ataonyesha mambo yake hapa inshallah. Bismillahirrahmanirrahim. Waislamu, Kawaida yangu mimi huwa sitakai kupoteza muda. Nimekaribishwa aje nitoe mada fupi hapa, lakini mimi kawaida yangu huwa sitoi mada. Kawaida yangu mimi huwa natumia muda kuwauliza watu au ndugu zetu kama wako tayari, labda tuweza kupata maswali mawili alafu tukamleta ndugu yetu. Hebu mpe maiki ndugu yangu huyo. Mfungulieni maiki. Waislamu takbir. Waislamu takbir. Waislamu takbir. Mwezi huu ni mwezi mtukufu, mwezi wa Rajab. Ukitoka mwezi huu unaingia mwezi wa Shabani. Ukitoka mwezi unayekuja ni mwezi wa Ramadhani. Mwezi huu ni mwezi wa kujipinda Muislamu kutafuta fadhila za Allah. Kila aliyekuja hapa hajapoteza, kwa sababu wao tuko hapa katika kumtangaza Allah na mtume wake. Inshallah, nilikuwa mimi nataka niwaambie, mimi huwa sina masomo kwa sababu masomo nilishatoa zamani, isipokuwa tumwachie mwenzetu tu atuambie kama mada leo tumechelewa, labda tutaanza kesho. Atuambie tu yeye labda ana swali au ana mada kama dakika ngapi, tumwachie alafu tumuulize maswali. Jina lako nani kaka yangu? Toa sauti. Toa sauti ndugu yangu.
Naitwa Mwalimu Waziri.
Mwalimu Waziri ni Muislamu?
Mimi ni Mkristo.
Uliwahi kuwa Muislamu?
Pengine nione kando.
Yani ule,
Hapo katika kujadili mada.
hebu subiri kwanza. Huo mpango wa kuonana kando ningekutaka mimi ningekuuliza kando.
Ndio nakwambia.
Subiri basi. Nasema uliwahi, si unasema tu sijawahi. Alafu tunaendelea, uliwahi kuwa Mkristo, Muislamu au hujawahi?
Haya ni maisha yangu ya kibinafsi.
Ndio nayoyataka hayo.
Nikakuelezea.
Subiri hivi, nasema hivi.
Ndio.
Subiri kwanza. Hebu mpe huyo maiki.
Hakuna.
Ayubu 38:3. Ayubu 38:3 soma.
Inasema hivi.
Ehe.
Basi jifunge viuno kama mwanamume.
Halafu
maana mimi nitakuuliza neno.
Halafu Unasikia Biblia?
nawe uniambie.
Biblia inasema ukiwa mwanaume ukiulizwa unataka useme. Sasa nataka nijue wewe ni mwanaume au sio mwanaume. Nakuuliza, uliwahi kuwa Muislamu? Jibu kwanza swali langu. Swali dogo, very simple. Subiri kwanza, subiri kwanza.
Ndio.
Nakuuliza hivi, hebu niambie mimi, wewe niulize dini yako au niulize ni uliwahi kuwa Mkristo? Hebu niulize.
Dini yangu Kristo mimi.
Ehe. Sasa uliwahi kuwa Muislamu au umewahi? Sasa si hivyo sasa. Haya sasa unasemaje? Nimemaliza mimi. Unasemaje sasa?
Mimi?
Naam.
Niko kwa sababu ya mjadala.
Ndio. Sasa mjadala Kwa sababu maiki zilikuwa zimeleta matatizo kidogo, kwa hiyo tukaona leo hatutoweza kufanya mjadala.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa naona kama una mawili ya kutuuliza au tukuulize, alafu baadaye malizie Ustadhi Kesi kesho. Sasa kwa kuwa ni Jumamosi, ikianza saa 9 kamili tuanze, kwa sababu sasa hivi tukienda dakika 20 20 muda utakuwa umeenda. Unasemaje mdogo wangu? Mimi nakupa nafasi uhuru.
Sawa.
Subiri Anasema hivi, mimi nikiwa mimi hapa, mimi ndio niko kwenye jukwaa.
na mwenyekiti hapa.
Mimi napenda wewe ujichanue. Ukisema leo tusifanye muadhara, tuulizane maswali, sawa. Ukiona wewe hutaki kuulizwa, basi mimi nitakupa fursa uniulize. Ukiona wewe huwezi, basi ukae. Wewe sio lazima uwe Muislamu, kwa sababu kuna pepo na moto. Na Mungu kaweka na maana yake. Ukikataa Uislamu motoni, ukiukubali unaenda peponi. Sasa tukiwa wote Waislamu, ina maana pepo itakosa watu. Sasa nataka nikuulize, una swali la kuniuliza au kama huna nikuulize?
Mwalimu, naomba nipate vizuri.
Naam.
Naomba nisikilize vizuri.
Nakusikiliza.
Makubaliano yetu na walimu wetu wa Kiislamu, tulikuwa tumekuja hapa hususan kujadiliana. Sasa tuko hapa kwa sababu ya kujadiliana. Japokuwa wanasema muda umeenda 20 inawezekana, lakini 15 15 inawezekana.
Na.
Sema hivi, mimi si ndio niko hapo, mimi si ndio mwalimu mwenyewe.
Sasa unasemaje?
Mimi nataka nikuulize swali.
Si swali, mjadala.
Nasema hivi, mjadala muda tumechelewa vyombo.
Sasa si makubaliano hayo.
Sasa sema hivi, sina swali wala sitaki kuulizwa.
Ndio.
Haya sema.
Maswali yako.
Haya niulize.
Naomba nisikilize.
Sasa sikiliza.
Nielewe.
Subiri basi kwanza. Una maswali huna?
Maswali yako.
Niulize.
Ila si makubaliano ya maswali, sio kukurukaka.
Haya, mpe mic hiyo. Acha woga. Wewe ni woga, unaniogopa. Mimi najua wewe unaniogopa na ukujua kama mimi nipo. Kwa taarifa yako. Sasa mimi sasa sikiliza. Haya, mpe maiki sasa. Mpe maiki. Haya, niulize mimi sasa. Sasa wewe niulize mimi.
Unajua kusema na kuogopa na wewe ni mwanaume mwenzangu kama mimi tu.
Kwa hiyo uniogopi?
Kati yetu.
Kwa hiyo uniogopi?
Ndio maana tulikuwa hapa jana, tulikuwa kwa Mangina na tuko hapa leo.
Sikiliza sasa.
Kuogopana.
Sikiliza sasa.
Mbona kataa debate?
Nasema hivi.
Ndio.
Debate muda umeishiona kataa muda.
Tena muda mazingi, muda upo.
Haya,
Muda upo, 15 15.
hebu subiri sasa, subiri.
Ndio.
Mwalimu Kesi, Mwalimu Ibrahimu, mimi nilikuwa naomba tufanye debate, tufanye dakika 10 10 tu. Wewe 10, mimi 10, alafu maswali dakika 5, mimi dakika 5, alafu tumalize. Unasemaje?
Tutajaribu, haina wasiwasi.
Haina wasiwasi.
Hapo umezungumza kidogo.
Naam.
Karibu yani.
Naam Ibra.
Samahani kidogo.
Naam.
Samahani, kuna neno kidogo hapa nasome. Naomba muangalie saa zetu tuna muda gani hivi sasa. Jambo la kwanza. Dakika ngapi? Sasa mimi nafikiri labda ndugu yangu yule hajui maana ya majadiliano. Majadiliano maana yake sio kuzungumza wewe 10 huyu 10 ndio yanakuwa majadiliano. Hata mkijadiliana kwa kuhojiana ni majadiliano. Na asili ya majadiliano ni kujadiliana, kuhojiana. Wewe kama una hoja za msingi, wewe ukianza kupewa zote, sasa hiyo wewe nifanye kitu kimoja. Sheikh Manginde.
Naam.
Naomba uje. Sababu kidogo amiri wangu mwalimu wangu. Wewe naomba uje na kitu kimoja nataka nifanye.
Sisi tunakupa wewe dakika 10, sisi hatuongei. Alafu ukimaliza wewe dakika 10, tunaingia kwenye maswali moja kwa moja. Za kwetu sisi tumefuta. Alafu watu wataelewa hapo kwenye maswali. Ongea dakika 10.
Hapa tunashindwa kuelewa.
Tumeshakukubalia.
Ngoja nizungumze,
Chukua tena mic. Chukua mic, chukua kwanza mic. Nielewe. Sio lazima na sisi tuongee. Kwani hivi mtu akiongea tunakukubalia haya, ulichoongea umeshaongea. Tunataka tukue, basi tuachie sisi dakika 10, tuongee sisi alafu wewe usiongee, alafu uje utuhoji. Chagua wewe, sisi tumekubali kwa sababu sisi tuna mambo mengi na tunalinda muda. Tumeamua sisi tukuachie wewe dakika 10, yaani wewe ndio tumekupa faida. Sisi wenyewe za kwetu tumeziacha, alafu baada ya hapo tunaingia kwenye maswali. Tatizo liko wapi? Mpe tena maiki.
Bwana, kama nafikiri debate imewashinda kwa sababu makubaliano ya mkutano huu, ngoja mwalimu nazungumza.
Haya, sikiliza, tuokoe muda, tuokoe muda, Hebu nisikilize, tuokoe muda, sio sauti imenyonga, spika zimekata.
Ninazungumza. Alafu sauti imenyonga hiyo sasa.
Tuokoe muda. Haya, anza dakika 10 zako.
Alafu leo ilikuwa mnafaa kwanza mada nyinyi Waislamu. Sisi kama mmeogopea debate mngetuambia. Lakini sababu nyingi za muda.
Subiri kidogo tunakujibu. Subiri, naanza mada. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Manabii wote walikuwa Waislamu kwa mujibu wa Qur'ani, Biblia, Injili, Taurati. Madangu nimemaliza. Wala assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Madangu nimemaliza. Haya, upande wangu mimi, upande wa Waislamu tumemaliza. Dakika zetu 10 zimekwisha, na hapo ndipo tulipoelewa sisi kama Waislamu. Kwa hiyo kilichobakia ni zamu yenu nyinyi wa kama Wakristo, mje mtueleze sasa kwa hizo dakika 10
Je, manabii wote walikuwa Wakristo kwa mujibu wa vitabu gani? Haya, njooni mtuelezee. Si dakika zetu tumemaliza.
Msomaji, naona hizi dalili za uoga tu.
Nipo baba.
Hizi dalili za uoga zote. Makubaliano ni debate. Amekuja hapa amesema manabii wote walikuwa Waislamu. Kwa ushahidi gani? Ametoa andiko.
Alafu
Umemsikia akitoa andiko lolote?
sasa ndio yani kwa akili zake.
Yaani Waislamu ni mkae chini mpange mambo ya kiutu uzima, lakini kwa hivi watu hawawezi kuelewa chochote. Leo ulikuwa tujadiliane kuhusu dini ni ipi ya kweli, Ukristo, Uislamu. Kapanda hapa juu kasema walikuwa Waislamu. Kwa ushahidi gani? Hakusoma Biblia, hakusoma Qur'an.
Ni akili zake. Wacha tumjibu kwa
Mpe Methali 3:5. Yaani leo ulikuwa tunajadiliana vizuri, lakini mmepanga mambo yenu, wasema ho muda, ho nini, alafu amepanda hapa juu kusema chochote. Watu watakuelewaje? Waislamu wenzako watakuelewaje?
wacha nimsaidia rudi na Tanzania hiyo.
Ndio vizuri amekuja na paka na mazingi wapate kuokoka wote, tuingize makanisani wote.
Tunasema hivi, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote,
Inasemaje? Sikiza andiko ila kupatia salamu, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote.
wala usizitegemee akili zako.
Ndiyo. Usizitegemea akili zako mwenyewe. Sasa huyu ametegemea akili zake mwenyewe, amekuja hapa akasema ho manabii walikuwa Waislamu. Kwa ushahidi gani? Sasa msomaji, haina wasiwasi.
Nipo baba.
Yaani wao wamekuja koropoko hapa. Wacha tusimamishe mada. Alafu wao walikuwa wanafaa kuanza mada siku ya leo.
Uoga, alafu ataita Waislamu ati wametuita waje tuje tunyang'anye kama hivi.
Alafu anasema Uislamu ni dini ya haki. Hebu tusimamishe mada. Yaani hii ndio haki. Alafu sauti leo pia. Tusimamishe mada.
Mwambie uweke sauti, mwambie.
Ongeza sauti bwana, kama vyombo vibovu mtuambie.
Yaani wewe tunafanya mpaka kupunguza sauti.
Nakwambia leo amekuja mpaka na mazinge. Yaani wameona maji ni magumu mpaka mazinge amekuja leo.
Profesa mwenyewe.
Profesa mwenyewe mazinge. Sasa tuangalie. Sijui mwenyekiti nani sasa kwa upande wenu. Maana mimi naanza dakika 10 sasa hivi. Ona. Msemaji, wacha tuingie katika mada.
Naam baba.
Sasa ngoja mwalimu, wanasema hati muda yaani walikuwa wamenihesabia kumbe wanasema hata wameanza. Unaona leo walivyo wajanja. Sasa sisi hatuna wasiwasi. Japo mnasema Uislamu ni dini ya haki, lakini kusema kweli kwa hivi si kwamba hii ni haki. Sasa leo tunasimamisha dini, mada ya dini.
Alafu mwalimu.
Wacha tuendelee, maana hao watanitoa, watasema dakika zimeisha kwa ujanja wao, ili watu wasielewe kitu.
Sawa.
Wacha tuendelee, maana tushajua ujanja wao. Hii si debate. Sasa mwalimu, tunaangalia ni ipi dini ya mitume na manabii.
Naam.
Manabii wote walipitia njia gani? Kuanzia Musa, Ibrahimu na wale wengine wote walipitia njia gani ama dini gani, ili na sisi leo tupate kujua hiyo dini? Kwa sababu ukiangalia maana ya dini kwa ushahidi wa Suratul Imran 99 inasema kwamba dini maana yake ni njia. Njia kwenda wapi? Maana ya dini ni njia ya kufikia Mwenyezi Mungu. Tunaangalia manabii walipitia njia gani? Walikuwa Wakristo ama walikuwa Waislamu, ili tupate kuitambua dini sahihi mbele ya Mwenyezi Mungu. Msomaji upo?
Nipo baba.
Waefeso 2:20. Tunaangalia manabii kuanzia Ibrahimu, Musa, kina Nuhu na wengine wote walipitia njia gani? Yaani walikuwa na dini gani?
Nitasoma kwa jina la Yesu, nasema mmejengwa juu ya msingi ya mitume na manabii,
Ubarikiwe. Tumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii, Na Yesu Kristo mwenyewe
Na Yesu Kristo yeye mwenyewe ndiye jiwe kuu
ndiye jiwe kuu la pembeni. Sasa kumbe manabii wote walijenga juu ya nani msomaji?
ya Yesu Kristo,
Ya Yesu Kristo. Ina maana Kristo alikuwa kiongozi wao, makinara wao. Nabii Muhammad wote walijenga juu ya nani?
ya Yesu.
Juu ya Yesu Kristo. Maana yake walimwamini Yesu Kristo. Sasa basi wote waliojenga juu ya Kristo wanaitwa kina nani? Marko 9:41. Tushuke na mada polepole.
Inasema
Tumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii, na Kristo mwenyewe akiwa juu jiwe kuu la pembeni. Inasemaje? Ndiyo, alafu sauti.
yeyote atakayewaonyesha nyinyi kikombe cha maji,
Yoyote atakayewaonyesha nyinyi wanafunzi wangu kikombe cha maji, kwa kuwa ninyi ni wa Kristo.
kwa kuwa nyinyi ni
Kumbe wote waliomwamini Kristo wanaitwa kina nani msomaji?
Wakristo.
Manabii walijenga juu ya Kristo. Ina maana alikuwa dini gani?
Wakristo.
Hiyo haitoshi. Kuna kesi ya kwamba inasemekana Ibrahimu alikuwa Muislamu, Musa alikuwa Muislamu, kina Nuhu alikuwa Muislamu. Tunashangaa walikuwa Waislamu kwa namna gani? Kwa sababu Muislamu tunajua wa kwanza ni Nabii Muhammad, ushahidi 6:14 Qurani. Itakuwaje Musa akuwe Muislamu? Itakuwaje Ibrahimu au Muislamu ili hali Muislamu wa kwanza mwenyewe ni Muhammad? Nipe vitu tuende na mada.
6:14.
Ungekuwa umefika pale unanisomea tayari.
Niko hapo wapi?
Nipe, nasemaje?
Tutasoma kwa jina la Yesu la Mwenyezi Mungu.
Ndiyo. Inakuwaje manabii wengine ni Waislamu hali Muislamu wa kwanza mwenyewe ni Nabii Muhammad?
Inasema, sema, je, nifanye Mola wangu
Soma msomaji. Sema Muhammad. Je, nifanye Mola wangu ndiyo asiyekuwa Mwenyezi Mungu ambaye ndiye muumba mbingu na ardhi na wala ndiyo.
asiyekuwa Mwenyezi Mungu ambaye ndiye muumba wa mbingu na ardhi, naye hulisha wala halishwi. Sema, hakika mimi nimeamrisha niwe wa kwanza katika wenye kusilimu.
Sema Muhammad, hakika mimi katika. Sasa tatizo liko wapi? Muislamu wa kwanza tunafahamu kwa maandiko ni Nabii Muhammad. Yeye ndiye wa kwanza kusilimu. Muhammad ndiye wa kwanza kusilimu. Mwalimu amepanda amesema manabii wote walikuwa Waislamu, ili hali Muislamu wa kwanza ni Muhammad. Msomaji upo?
Nipo baba.
12:20 inasemaje? Muhammad anasema nimeamrishwa niyo wa kwanza katika wenye kusilimu. Itakuwaje manabii wengine walikuwa Waislamu ili hali Muhammad ndiye Muislamu wa kwanza?
12:20 nasema Mwenyezi Mungu inasema wakamuuza kwa thamani pungufu.
Inasemaje? Ubarikiwe. Ndiyo. Ndiyo. Alafu nipigie tafsiri yake hapo. Twende na muda msomaji, muda ndio huo, twende.
Tafsiri
12:20. Piga maelezo. Maelezo nasemaje? Ndiyo.
unaona kuuzana kulikuweko zaidi ya miaka
Unaona kuuzana kulikuweko zaidi ya miaka 1400
1400 kabla ya dini ya Kiislamu
kabla ya dini ya Kiislamu. Soma inasemaje?
aliyekuja nayo Nabii.
Aliyokuja nayo nani? Muhammadi. Kumbe miaka 4000 nyuma hakuna Uislamu. Miaka 4000 mbele ndio Muhammad anakuja na dini ya Kiislamu. Alafu wanasema hati Ibrahim alikuwa Muislamu, Musa alikuwa Muislamu. Tunajua mtume wa mwisho katika maandiko ni Nabii Muhammad, ndiye mtume wa mwisho. Itakuwaje manabii wengine Waislamu ili hali Muhammad ndiye Muislamu wa kwanza, msomaji? Sasa basi, hawa ndugu zetu husema mara nyingi ya kwamba Ukristo ni upagani, sivyo msomaji?
Ndivyo hivyo.
Wanadai sana kwamba Ukristo ni dini ya upagani. Nisomee 6:41 Qur'an alafu tuwaonyeshe upagani uko wapi. Manabii wote walikuwa Wakristo, walijenga juu ya nani? Juu ya Kristo mwenyewe. Uko pale 41 nasemaje?
6:40.
Twende msomaji, mbio mbio, mkono wa paka.
Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu, nasema mbali yeye ndiye mtakayemuomba naye atakuondoleeni.
Ehe. Ndiyo. Ehe. Nipigie maelezo nasemaje?
Maelezo
Twende msomaji, maelezo nasemaje? Manabii wote walijenga juu ya Kristo Yesu. Maelezo nasemaje?
hamna hii,
6:41 na maelezo.
haina maelezo hii.
Hiyo hapo juu nimekuja nayo hiyo. Hiyo yao sijui kwa namna gani. Soma Qur'ani hiyo hapo hapo juu ya meza hiyo nimekuwekea.
Wametuletea Qur'an za
Muda basi msomaji, twende. Sasa manabii wote walijenga juu ya Yesu Kristo mwenyewe, na Muhammad maandiko yanasema kwamba yeye ni Muislamu wa kwanza, ameamrishwa au wa kwanza kusilimu. Sasa Ibrahim atakuwaje Muislamu? Musa atakuwaje Muislamu?
41 maelezo
6:41
6:41 inasema
inasemaje?
Uone maelezo msomaji.
Maelezo 41 pia hii ya 100.
Sasa inakuwa namna gani? Soma aya yenyewe inasemaje?
Aya inasema
Piga 12:106.
12:106.
Soma basi, muda ndio huo. Soma maandiko yanasemaje? Hiyo maelezo ipo. 6:41. 6:41 nimekwambia. Unasoma wapi? Muda basi. Sasa manabii wote walijenga juu ya Kristo Yesu mwenyewe, kuanzia Ibrahimu na wengine wote. Twende.
6:41 aya inasema hivi.
Inasemaje?
Inasema bali yeye ndiye mnayemuomba, naye atakuondoleeni mnayomuomba.
Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Atakuondoleni mnayomuomba. Soma maelezo.
Maelezo inasema hivi.
Ndiyo.
Haya
Si mnaona maelezo ndio soma.
inasema haya yanayoonyesha kuwa makafiri wa zama hizo
Ndiyo. Ehe. Haya inaonyesha kwamba makafiri wa zama hizo
walikuwa afadhali
walikuwa afadhali, yani makafiri wa zama hizo walikuwa afadhali kuliko nini?
katika itikadi za
Katika itikadi zao kuliko nini?
yule wote wao
Ndiyo, ndiyo,
Allah
kuliko
ndiyo. Ehe.
hao Waislamu.
Wa zama hizi.
Allah Allah Allah.
Naona sijui tuite debate ama tuite namna gani?
Sasa unaona nini? Unaona nini?
Hawa
Hebu subiri kidogo, subiri kidogo.
Bwana mwenyekiti, kama hivi ndio mikutano yenu hii, nafikiri mngekaa chini vizuri.
Subiri basi. Subiri kidogo. Tukae chini vizuri wapi? Hapa tumekaa vizuri wala tuongee.
Mkae mpange vizuri.
Bwana, sikiliza kidogo. Kama nyie mambo yako kwa utaratibu ni nyie. Sisi debate zetu huwa zina utaratibu. Tukisema dakika 10 maana yake ukielea 10 tayari muda wako umekwisha. Sio ya kuongea inaishia.
Msemaji.
Subiri.
Ehe.
Dakika zako 10 zimekwisha. Wakati unakuja hapo juu unajua kabisa utakuwa kutumia dakika 10. Maana ukiwa kama mwalimu uchunge muda wako kwa utaratibu. Na dakika 10 zimekwisha, tunakwambia muda wako umeisha. Wanalalamika nini? Malalamiko polisi au kwa mantilie niongelee sisi ndio.
Hapa hii sio debate.
Nenda kule ndani, dakika zako 10 zimekwisha. Na
Inaonekana debate ilikuwa mmeogopa.
kisha wanalalamika nini kama kibili bwana?
Hakuna utaratibu wa debate, hii si debate.
Kisha sasa tufanye nini sasa?
Hata mngetuambia tusije mahali kama hapa.
Hapa umekwisha tayari. Sasa unataka nini sasa?
Alafu analalamika kama sijui kama kuku, si unaona sasa?
Kisha tayari.
Sawa, mwenyekiti.
Hebu subiri kidogo. Hebu samahani kidogo. Nataka niongee na wewe kama mwenyekiti hapa. Hivi mtu anapokuambia dakika zako ni 10, kanuni inasemaje?
Ni sawa, kanuni inasema ni 10. Lakini nataka kusema hivi.
Nakuuliza swali. Sawa, subiri kwanza. 10 zimefika hazikufika?
Zinafika.
Sasa analalamika nini huyo?
Sasa sikiza basi, sikiza mimi kama mwenyekiti pia.
Haya.
Sisi tunashangaa ni kwa nini Waislamu ambao mmetoka Tanzania kule mnachukua dakika 30 20, hapa mnakuja kutukanyagia dakika 10 na mmetuita. Sikiliza. Sikiliza mwenyekiti, kwa niaba wewe. Kama mlikuwa mna mambo yenu ya kufanya, sisi walimu wa Kikristo msingetuita, mngekuja kufanya mambo yenu mkatuacha.
Unajua, samahani kidogo.
Sikiliza basi nimalize.
Haya, maliza.
Sisi tunashangaa sana ni kwa nini mnatuita, mnatangaza mkutano kwamba Wakristo watakuja, mnakuja kutuzuia tusizungumze hapa. Ni kipi ambacho mnachokiogopa wakati ambapo vitabu tunajionyesha?
Umemaliza? Unajua, hebu subiri kidogo. Kama ungekuwa makini, hata Wakristo walioko hapa watajua umakini uko wapi. Mimi nimekuja hapo dakika zangu 10 nimetumia dakika moja. Lakini dakika moja hiyo umeshindwa kujibu hoja ya dakika moja ndani ya dakika 10. Yaani maelezo ya dakika moja tu yamekushinda kujibu ndani ya dakika 10. Na mimi nimefanya hivyo makusudi kwa sababu mimi najua nikitumia dakika 10 wewe una hoja za kujibu hoja zangu ndani ya dakika 10. Kwa hiyo nikaona kwa kuona kiwango chako nikaamua kutumia mimi dakika moja, wewe dakika 10. Sasa ninakushangaa wewe umetumia dakika nyingi kuliko mimi, alafu wewe unalalamika badala ya mimi kulalamika. Hii inanishangaza. Lakini vile vile mwenyekiti, mimi sijapanga muda. Mwazinga alipanda hapa juu akasema, jamani, muda huu umekuwa ni mdogo, hautoshi. Sasa kesho tujitahidi kuwahi tupate muda mrefu. Huyo mwenzako vyombo leo vinasumbua na hivi ni vyombo vimeharibika. Mwenzetu akasema, huyo akasema hata dakika 10. Mazinga akasema sawa, tufanye dakika 10. Mwenzio mwenyekiti, nisikilize mimi. Mwenyekiti mwenzio huyo akasema sawa, tufanye hivyo hivyo dakika 10 10. Maana yake tumeshakubaliana. Tunaingia
Mwenyekiti, nashukuru hivi ni kwamba sasa nyinyi sisi hata tuko tayari kuondoka kwa sababu huu si mkutano wa kufundishana. Waislamu mmewatangazia waje hapa tuelimishane juu ya maneno ya Mwenyezi Mungu, lakini mahali imefikia si ya kuelimishana, ni ile ya kubishana. Kwa sababu gani? Hapa kila Muislamu amekuja asikilize kile ambacho tunachokizungumza hapa juu ya vitabu vya Mwenyezi Mungu. Wewe uliposimama umesema kwamba umedhihirishia Waislamu ya kwamba manabii wote walikuwa Waislamu. Andiko gani ambalo umelitoa kwa mujibu wa dakika ambazo umesimama pale?
Safi sana, safi sana.
Sasa tulia, tulia basi.
Mwenyekiti, subiri tusipoteze muda, tusipoteze muda. Mimi nakupongeza. Sasa hapo ndo unatakiwa uje kwenye maswali sasa. Ndio maana nikasema twende kwenye maswali sasa. Unajua maswali zuri tena swali lako la kimataifa. Sasa uinuke hapa alafu uulize hivi na kufundisha sasa. Mwalimu wa Kiislamu alisimama wakati wa kupeleka mada akasema manabii wote walikuwa ni Waislamu. Swali, aya gani ndani ya Qur'ani ama Biblia inayosema manabii wote walikuwa Waislamu? Alafu tunakuja sasa tunakupa ushahidi. Hilo ndio usomi. Na mimi nitakuuliza swali sasa. Wewe umesoma aya Marko 9:41, watu wote walikuwa Wakristo. Na mimi nitakuuliza swali, aya gani ndani ya Biblia inayosema watu wote walikuwa Wakristo? Mimi sijaiona na haipo, lakini nimekusikia wewe unasema watu wote walikuwa Wakristo. Sasa mimi nitakuuliza aya gani inasema watu wote walikuwa Wakristo? Nitakuuliza na wewe utajibu. Twende kwenye maswali sasa, tusipoteze muda bwana. Tuingie kwenye hoja za maswali, tuanze majadiliano kwenye maswali. Pesa iko wapi?
Sawa mwenyekiti, nashukuru. Ila mimi kitu nashangaa ni kwamba walimu wote hao ambao wametoka Tanzania, lakini ualimu hauwezi. Kwa sababu gani nasema hivyo? Ya kwamba ikiwa wewe kutoa andiko la kwamba manabii wote walikuwa Waislamu, hapa ina maana kwamba kweli kaongopea Waislamu kwa sababu haukutoa andiko hata moja. Unaona? Sasa ndio nikasema hivi, sisi tuko tayari kusikiliza. Mwenyekiti, naomba nisikilize. Mwenyekiti, naomba nisikilize. Sisi hatuko tayari kuonyesha vichekesho, kwa sababu jana ilipangwa hapa tunaona inaonyesha vichekesho. Sisi tulikuwa tunakuja tuonyeshe watu maneno ya Mwenyezi Mungu, na kama nyinyi mmeshindwa kuelekeza watu katika njia za Mwenyezi Mungu, sisi tuko tayari kuondoka. Nyinyi mkiwa tayari, mkiandaa mkutano ambao mnajua na majadiliano mazuri, mtatuita, sisi tuko tayari.
Hebu subiri kidogo. Mimi nataka niseme kitu kimoja kinachoonekana nyinyi ni waoga. Hii ndio jambo la msingi linaloonekana na hamjiamini. Hivi nyie mmeshamaliza dakika zenu. Sasa nyie mlikuwa mnataka tuwape dakika ngapi? Tumekubaliana dakika 10 10. Dakika zenu 10 zimekwisha. Unakuja hapa kwenye maswali unalalamika. Sasa unataka tufanye nini sasa? Hali ya kuwa muda wako umekwisha. Twende kwenye maswali sasa, alafu tuulizane tatizo lako liko wapi? Mbona sisi tuko viatu? Tunaanza si kuuliza swali. Nyinyi mje mjibu, tuulize dakika 3, na nyinyi mje mjibu. Kama ni mkitaka kukurukuru sawa, mkitaka tuulize dakika 3 mje mjibu dakika 5 sawa, na nyinyi muulize swali dakika 3 na sisi tuje tujibu dakika 5. Alafu tukimaliza programu yetu ya nyinyi na sisi, tunamleta mchungaji anakuja kupiga mambo yetu. Tatizo liko wapi kijana? Nini tatizo lako? Haya, tunamleta mwalimu aje kuuliza swali.
Sawa, tunakubaliana kwamba tuingie kipindi cha maswali, ila kitu ambacho tunachokiomba ni kwamba kama kesho mkutano ni huu, tafadhali tutangazieni ya kwamba kesho mnataka mfanye mambo yenu, sisi tuendelee na shughuli zetu, kwa sababu hizi tumeacha shughuli zetu, ambapo tungekuwa mahali pengine tunafundisha watu maneno ya Mwenyezi Mungu, si kuja hapa kubishana.
Umemaliza eh? Mimi haya ya kutangaziana mtatangaziwa baadaye. Hapa maswali. Hapa maswali, hakuna kukwepa. Maswali. Sheikh Mazinge, swali la kwanza hapa shika, hamna kukwepa hapa. Leta ujanja tu hapa bwana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yule kijana alikuwa amekaa pale anasema hivi, leo mmemchukua na Mazinge. Alikuwa na maana kwamba wala na confidence kwamba wanajiamini. Mimi nashindwa kukuelewa wewe kijana. Yesu anasema kila andiko linafaa kwa kufundisha, sio ukae hapo unatoa maandishi 40. Sasa sikiliza 42:13 Qur'an, alafu swali langu linakuja
42 13.
13.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sikiliza andiko hilo.
Amekupeni sheria ya dini ile ile aliyomuhusia
Ehe.
Nuhu na tuliyokufunulia wewe na tuliyohusia Ibrahimu na Musa na Isa kwamba simamisheni dini wala msifarikiane kwayo.
Wa kwanza Mtume Muhammadi. Ehe, safi safi. Nini wala unaona, Mungu anasema hao manabii wote walikuwa na dini ya Uislamu. Si hapo haya. Kwani alikuwa haijui? Huyo anaijua. Sasa swali langu ni andiko gani katika Biblia Ukristo ni dini ili manabii wote wawe Wakristo?
Asante. Kwanza kabisa napenda nichukue nafasi hii kuwasalimu wale ambao hawajabahatika kuwa katika imani ya Kikristo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na kwa wale ambao wamebahatika kuwa katika imani ya Kikristo, nikipenda kuwasalimu, Bwana Yesu asifiwe. Ama kweli mimi nashangaa sana, na ndio maana nikasema ya kwamba Waislamu hamna walimu. Kwa nini nikasema hivyo? Hawa wametoka Tanzania, wamechukua gharama yote, Waislamu wamewagharamia waje wawafundishe Waislamu ili wawaelekeze katika pepo ya Mwenyezi Mungu, lakini wanashindwa kuelekeza. Aliyesimama hapa mnamuita profesa, anasema kwamba yule kijana, na mimi nataka nimsalimie msomaji.
Nipo.
Timotheo kwanza 5:1.
Timotheo wa kwanza 5:1.
Ndio.
Timotheo wa kwanza 5:1 inasema, Timotheo wa kwanza 5:1.
Ndio. Aha.
Yaani anatoa andiko kwamba
Yaani nyinyi mkija, tulia tu pale, tunaenda pale. Yaani nyinyi mnatoka Tanzania, Waislamu wamewagharamia, mje mchezee watu hivi. Hasa maandiko msomaji.
Timotheo wa kwanza 3:5:1 inasema,
5:1. Unasemaje?
Timotheo wa kwanza 5:1 inasema, mzee usimkemee,
Muda. Unasemaje? Mzee. Sasa mimi Mwenyezi Mungu ameniamrisha, huyu aliyesimama hapa akasema kwamba ule kijana, na Mwenyezi Mungu na mimi akaniambia mzee nisimkemee, bali nifanye nini?
mzee usimkemee, bali umuone kama baba.
Ha? Ha? Sasa mimi nakuona kama baba hoja simama hapa na kuanza kunisema kwamba kijana, unapokuja hapa jua kwamba hapa unakuja kuelimisha watu maneno ya Mwenyezi Mungu. Si kuja kuchezea watu, si kuja kusema kwamba ati vijana ama kijana. Toa andiko ambalo linaelekeza watu katika njia za Mwenyezi Mungu. Halafu msomaji 42:13 kasoma.
Ndipo inasema 42:13
Unasemaje? Unasemaje?
inasema,
Hata nilishangaa jana wakisema ati mpaka maprofesa wanakuja, maprofesa ndio hawa. Tunawaona hivi leo. Soma andiko.
amekupeni sheria ya dini ile ile
Ha? Ha? Amekupani sheria ya dini ile ile aliyemuuzia Nuhu,
aliyemuhusia Nuhu na tuliyokufunulia wewe na tuliyohusia Ibrahimu na Musa na Isa, kwamba simamisheni dini
na tulia kufunulia wewe, na tulia wahusia Ibrahimu na Musa na Isa. Ha? Kwamba simamisheni dini wala msifarakane kwayo.
wala msifarakane.
Mwalimu Mazinge aliyekuja hapa, profesa ambao Waislamu wanamtegemea, akasema andiko lile linasema kwamba Uislamu. Msomaji rudia tena, Waislamu wasikilize kama kuna mahali ambapo manabii walipewa dini inaitwa Uislamu. Soma tu.
Yaani andiko hilo lakini sisi andiko linasema alikupeni Uislamu, amekupeni sheria dini ile ile aliyohusia Nuhu na tuliyokufunulia wewe.
Rudia andiko vizuri wasikilize. Sasa unaona, sikilizani Waislamu, hawa mabwana wamekuwa wakisema kwamba sisi tunaongezea maneno ya Mwenyezi Mungu, lakini angalieni jinsi wanavyoongezea maneno ya Mwenyezi Mungu. Aliposimama akasema kwamba pale Uislamu umetajwa. Wapi?
Hakuna Uislamu hapa.
Wapi? Wapi?
Yaani ameongezea.
Yaani anaongezea maneno ya Mwenyezi Mungu wazi na watu wanaangalia hivi.
Wala siongoze mpe.
Sasa Mwenyezi Mungu amesema nini? Methali 35:6.
Inasema neno la Mungu limehakikishwa
Yaani Mwenyezi Mungu anasema neno lake limehakikishwa
na ni ngao kwa wale wamtumainio,
na ni ngao kwa wanaomtumaini, wala usiongeze,
wala usipunguze.
wala usiongeze wala usipunguze. Mimi nakutahadhari, tafadhali, kama unamheshimu Mwenyezi Mungu, kama wewe ni muumini, unapokuja chunga maneno ya Mwenyezi Mungu, sije kuongezea. Tahadhari hiyo. Alafu akasema
Anataka andiko.
hivi, Ya kwamba nimtolea andiko wapi Ukristo ni dini. Yaani hawa vipi hawa? Msomaji, nipigie Efeso 2:20.
Nipo Waefeso 2:20.
Nasema nini?
Mtasoma katika jina la Yesu Kristo. Kwa maana tumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii.
Sasa sikiliza, tumejengwa. Sasa ina maana kwamba mitume wote walikuwa na dini moja, na sisi ambao tuliamini mitume tumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii na Yesu Kristo
Na Kristo Yesu mwenyewe ndiye jiwe kuu la pembeni
na Kristo Yesu mwenyewe ndiyo jiwe kuu la pembeni. Sasa ikiwa Yesu ndiye jiwe kuu la pembeni, wafuasi wake atakuwa nani, msomaji?
wa Kristo bila shaka.
Na kama Muhammad, sikiliza, nataka tuende taratibu.
Anacheka dozi pia.
Na kama Muhammad wanatutajia, sikiliza, na kama Muhammad wanatutajia kwamba ni mtume, nataka dosi inafanya kazi.
Ona anacheka huko nyuma yake. Inafanya kazi.
Na kama Muhammad wanamheshimu kuwa ni mtume na alimwamini Mungu na ni mmoja mitume na amejengwa juu ya misingi ambayo Yesu ndiye jiwe kuu la pembeni, atakuwa nani?
Ndio. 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 Atakuwa Kristo maana yeye ni nabii.
Sasa vipi hawa? Yaani hivi tu ndio mnatuita kuja tufanye nini?
Haya, muda wako umeisha.
Asante. Naona mimi si hata silalamiki, mimi naona tuko sawa.
Kulalamika. Isha sasa. Daktari anafurahisha huyu, Yesu jiwe ndio dini yenyewe hivyo hivyo. Haya. Mimi nafurahi. Unajua hata Petro naye ameitwa Kefa. Petro naye kibibilia ni jiwe. Kwa hiyo na Petro dini. Pazuri hapo. Kweli kweli mwenyekiti. Sasa haya. Sheikh Mazinge swali aliongeza bwana majibu umeyasikia hayo?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullah.
Sasa kwa taarifa yako, mimi lazima nikute kijana, siwezi kukuita mzee. Kaja hapa kanishtumu, oh, umeita kijana sijui nini. Sasa kijana, jamani, wewe ni kijana. Sasa ulikuja kulalamika hapo, ulikuja kulalamika nini? Haya, soma Efeso 2:20, isome.
Waefeso 2:20 inasema hivi, mmejengwa juu ya msingi, mmejengwa juu ya msingi uliowekwa na mitume na manabii, naye Kristo mwenyewe ndiye jiwe kuu la msingi. Hii Biblia hadi time. Mashehe tena Biblia ni cheki mtoto.
Hiyo hiyo soma.
Haya, Waefeso 2:20. 2:20.
Fanya haraka wewe. Huyo kashindwa kujibu swali langu. Mimi nikuulize swali, nikuulize swali ujibu kirahisi wewe.
Soma.
Soma.
Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ndiye jiwe kuu la pembeni.
Safi. Umekosea. Hiyo inasema na Kristo Yesu ndio Mkristo. Soma vizuri.
Na tena mara ya pili 20 inasema 2:20 Efeso, mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni.
Soma vizuri. Soma yeye. Sawa. Ndio. Haya. Haya ndio nini sasa? Yule pale alivyomuuliza yule akajibuje mnajua? Bila shaka dini yenyewe ni Ukristo. Kasema yeye. Ukristo unaweza kuwa dini. Chukua hiyo imprimatur hapo, hiyo hiyo. Hiyo nyekundu hiyo.
Hii hapa
11:25 ufafanuzi.
11:25 Matendo
Wewe si tuseme profesa uwe wewe. Mimi namaliza nateremka nimpite ya mwage vitu. Soma hiyo.
11:25 Matendo Mitume.
Ufafanuzi.
Kwa Kristo, narudia,
Sikiliza hiyo haya. Eti wanasema Waislamu Ukristo ni upagani, ni sisi tunasema. Soma hiyo.
wa Kristo maana yake wafuasi wa Kristo.
Naam. Safi.
Hilo ni jina la kupanga walilotumia wapagani.
Walilo kina nani? Takbira. Hilo ni jina la wapagani. Kwani tumesema sisi na Biblia imesema. Kijana kaya kupoteza muda hapa kalalamika. Hajatoa sijui nini na nini. Wewe rudia 42:13.
42
13.
au
Unakuja kulalamika hapa, sema kulalamika hapa.
nasema
So fanya haraka.
inasema hivi, amekupeni sheria ya dini ile ile
Sa ukisikia ile ile Kiswahili kizuri, ile ile moja.
Aliyomuhusia Nuhu na tuliyokufunulia wewe na tuliyohusia Ibrahimu na Musa na Isa kwamba simamisheni dini, simamisheni dini, wala msifarikiane kwayo.
Nuhu safi. Ehe. Ehe. Washikamane. Safi. Naam. Haya sasa tunavunja hoja yako afu ujibu swali langu. 76:23. 76:26 Qur'ani.
76:26.
71:26.
71
26.
71:26.
Bismillahirrahmanirrahim.
Mungu anasema dini aliyetupa ni ya Nuhu. Soma hiyo.
Na Nuhu akazidi kusema, Mola wangu, usimwache juu ya ardhi mkazi wake yeyote katika makafiri.
Nuhu akasema nini? Mola wangu safi safi, hakika
Hakika ukiwaacha watapoteza watu wako waliotegemea, wala hawatazaa ila watoto waovu wenye kufuru kama hao.
safi, naam kabisa.
Mola wangu, Mola wangu, nighufirie mimi na wazee wangu na kila aliyeingia nyumbani mwangu hali ya kuwa nimalize baba, hali ya kuwa ni Muislamu.
Mola wangu, Mola wangu, niufirie mimi na wazee wangu na kila akiwa ni nani? Hali ya kuwa ni nani? Ni nani? Takbir! Hiyo hapo. Nuhu huyo alikuwa Muislamu. Waislamu takbiri. Waislamu takbiri. Waislamu takbiri. 4:25 Yohana.
4:25.
Yohana, alafu nauliza swali. We mtupu. Usinipotezee muda hapa. Mimi sikuja kupotezewa muda hapa. 4:25 Yohana.
4:25 Yohana anasema hivi, yule mwanamke akamwambia,
Inasemaje? Yule mwanamke akamwambia,
najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote.
safi, safi, mimi
Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye.
ni nani? Unaona, yule mama anasema tunajua ajaye Masihi aitwaye Kristo. Yesu akasema ni mimi. Swali langu, Kristo ni jina au dini?
Swali limesikika vizuri kabisa. Kwa mujibu wa aya hiyo unayesema naye ndiye aitwaye Kristo. Swali, kwa mujibu wa aya hiyo, Kristo ni dini au ni jina la mtu?
Asante. Kwanza kabisa, msomaji, mimi nimesema hapa tumekuja kuelimisha Waislamu wasikilize kinachozungumzwa hapa. Hatuji kuongopea watu. Sasa mwalimu akatoa kwanza 71:26 Qur'an, soma.
Inasema 71:26.
Inasemaje? Soma.
71:26.
Yaani hapa hatuji kuongopea. Tunataka tu kila mmoja aliye na masikio asikilize.
Inasema na Nuhu akazidi kusema,
Na Nuhu akazidi kusema, Mola wangu
Mola wangu, usimwache juu ya ardhi mkazi wake yote katika makafiri.
ndio Ndio.
27 inasema hakika ukiwaacha watapoteza watu wako waliotegemea.
Ndio Sasa mwalimu aliyeteremka na ile andiko akasema ya kwamba Nuhu halikufa ama Nuhu kawa Muislamu. Waislamu mmesikiliza nyinyi wenyewe. Nuhu kawa Muislamu. Lakini sasa msomaji, naomba nipigie maisha ya Nabii Muhammad ukurasa wa 18. Watu Waislamu wa awali kabisa ni nani? Maana hapa tuji kuongopea watu.
Inasema
Wao ambao unaokaa na kusikiliza, sikiliza maneno yanayozungumzwa, utapima ukweli kwa upande gani. Soma andiko.
Ukurasa 18. Nitasoma.
Waislamu wa awali kabisa ni kina nani?
Waislamu awali kabisa. Inasema Bibi Khadija.
Ndio. Sasa Waislamu wa awali kabisa ni nani?
Binti Khadija.
Bi Khadija.
Bi Khadija. Kweli pamoja na watoto wake.
Pamoja na watoto wake. Hiyo ni maisha ya Nabii Muhammad. Ukisoma Qur'ani 42:10 inasema tukitilafiana katika jambo lolote turejelee vitabu vya Mwenyezi Mungu. Sasa tunaporejelea hadithi za Mtume inatuambia Muislamu wa kwanza ni Bi Khadija na watoto wake. Sasa mwalimu aliyekuja hapa mnamtegemea ni profesa, anatuambia Nuhu kawa Muislamu. Sasa tufuate vitabu ama tufuate yake? Alafu Jambo la pili ni kwamba ukisoma Qur'ani 12, nataka msikilize. Ukisoma Qur'ani 12:20 nasema kwamba miaka 400 kulikuwa kuna Uislamu. Uislamu kaja na Muhammad. Sasa Muhammad ndio kaja kabla kina Nuhu. Ama Muhammad akaja juzi.
Hapo pengine hakusikia.
Na ndio maana ukiangalia hata kalenda ya Kiislamu leo tuko tarehe 21 mwezi wa 7 mwaka ni 1434. Kwa hivyo haiwezi kwenda hivyo.
Ama tuwasomee hakusikia mwalimu.
Soma hiyo.
12:20. Unaona kuulizana kulikuweko zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja dini ya Kiislamu.
Ndio. Kabla ya kuja dini ya Kiislamu aliyekuja nao nani?
Aliyekuja nayo Nabii Muhammad.
Ndio. Sasa sikilizeni vitu hivyo. Yaani Qur'ani iko wazi ya kwamba ambaye kaja na Uislamu ni Muhammad.
Afute mwalimu, afute ile andiko
Sasa akija, sasa sikilizeni, akija atuambia kati ya Muhammad na kina Nuhu na kina Adam nani walikuwa kwanza. Kama Muhammad ndio wa kwanza, basi kina Ibrahim atakuwa Waislamu. Sasa akaniuliza kwa mujibu wa kitabu cha Yohana 4:25, soma.
Yohana 4:25.
Mimi nimesema hapa tumekuja kuelimisha, na ndio nilisema kwamba wewe kama ni Muislamu unaosikiliza hapa, nilishangaa wengine wakisimama na kusema kwamba hati wewe Muislamu usilitandi. Ndiyo, silitandi kwa kuwasikiliza, lakini ukisikiza maneno ya Mwenyezi Mungu, sikiza, fuata ukweli. Kwani utakataa kufuata ukweli kwa sababu ya watu? Na ukikataa, Mwenyezi Mungu anasema kwa 29:13, yeyote atakayesikia maneno ya Mwenyezi Mungu asiyafuate atakuwa ni mwenye kubeba madhambi yake na kubeba madhambi ya kuambiwa haki na kukataa kuifuata. Ndio maana sisi hatuji kuwapoteza. Soma.
Yohana 4:25
Tunasemaje?
inasema katika jina la Yesu,
Yule mwanamke ndiyo akamwambia nini?
yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atawafunulia mambo yote.
Ndiyo. Ndiyo. Asante.
Yesu akamwambia, mimi nayesema nawe ndiye.
Yesu akamwambia Sasa mimi sijui huyu bwana, yani nyinyi Waislamu mnamuelewaje? Hapa tunachokizungumzia ni Masihi ama ni Ukristo na Uislamu? Tunachokizungumzia hapa ni Masihi ama ni Ukristo na Uislamu. Alafu mimi nikamshangaa akisema kwamba ati Uislamu Ukristo ni wapagani alipanga. Msomaji, Hasiri ya Majini 20, soma.
Ndiyo inasema
Unasemaje? Andiko lisomwe. Soma soma msomaji haraka. Hasiri ya Majini, msikilize vituko hivyo.
wanakugongea hao.
Andiko lisomwe.
Sasa
Sasa mbona unalalamika?
hebu subiri kidogo.
Si andiko linasomwa, likisoma na shuka.
Umekwisha. Mazinge muda wake ukiisha anashuka. Alazimishi na wewe muda wako ukiisha unashuka. Kama umeshindwa kujibu ndani ya dakika 5, hata tukikupa dakika 50 bado utakuwa umeshindwa kujibu vile vile. Tatizo tunachoangalia sisi ni dakika. Hata mimi dakika zangu zikiisha, ukiniambia shuka na shuka, kwa sababu muda wako umekwisha. Muda wako umekwisha, teremka.
Asante.
Sasa mje muulize hilo swali lenu.
Asante.
Aliyekuja nao vipi mseme?
Mwalimu, ni wakati wako, njoo uulize.
Wacha niulize.
Situlie mwalimu mwenyekiti, ni wakati wako.
Wacha niulize swali.
Njoo uulize, njoo hapa.
Umekwisha?
Njoo hapa.
Hatujauliza swali mwalimu. Sawa, huyu muda wake kwanza ashuke basi.
Si anakuja, tatizo ni nini nyinyi?
Tatizo liko wapi jamani? Mbona tunashindwa kuelewana jambo dogo? Ameshuka.
Msomaji, wacha tuwapeleke hivyo hivyo tu.
Ndio wanataka wao.
Yaani Profesa Mazinge wanayemtegemea Waislamu, tunashangaa anauliza swali tu dogo, ameuliza Kristo jina au dini, sio msomaji? Nafikiri kama mmenielewa alipopanda hapa juu, nimesema maana ya dini ni nini msomaji? Ni njia ya kumfikia nani? Ya kumfikia Mwenyezi Mungu. Sasa kama maana ya dini ni njia ya kumfikia Mwenyezi Mungu, je, hii dini ya kumfikia Mwenyezi Mungu ni ipi? Ndio ukisoma katika Yohana 14:6 Yesu anasema kwamba mimi ndimi njia, maana yake mimi ndimi dini, kweli na uzima. Ukishuka inasema hakuna ajaye kwa Baba ila kwa njia ya mimi Kristo.
Wacha tuwasomee na wakili.
Wasomee.
Nitasoma.
Maana ya dini ni njia ya kumfikia Mwenyezi Mungu. Sasa hii dini ama hii njia ni ipi?
Waonyeshe leo.
Nitasoma kwa jina la Yesu, inasema Yesu akawaambia,
Inasemaje? Yesu akawaambia, nasi tunawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu Waislamu ni watu si watu.
Mtu ni watu, ila
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi
kwa njia mimi Kristo. Kwa hiyo huwezi kuiona pepo. Break ya kwanza kwa nani msomaji?
mpaka kwa Yesu.
Ndio maana yake. Sasa ukikata motoni, tuulize maandiko.
Ukikataa motoni.
Waislamu mko na dini kweli? 5:35. Hii yenu ni dini ama mmeibuni wenyewe? 5:35. Yesu anasema kwamba mimi ndimi njia, uzima na kweli. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kwa hiyo nipe vitu tuwauliza. Mwanzo hamna dini nyote.
Nitasoma
Hawana dini hawa, nipe.
kwa jina la Mwenyezi Mungu, nasema enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu,
Inasemaje? Enyi mlioamini. Tulia hapo hapo. Inaanza kusema enyi mlioamini, maana Waislamu wanasema sisi hatujaamini. Kwa hiyo enyi mlioamini, enyi mlioamini, inasemaje? Mcheni Mwenyezi Mungu.
mcheni Mwenyezi
Ya ayu allazina amanu taqullah. Malizia.
na tafuteni njia
Na tafuteni. Nyinyi Waislamu tafuteni njia, maana yake dini ndiyo ya kufikia nani?
ya kufikia Mwenyezi Mungu.
Ina maana wana njia mawana.
Hawana.
Sasa ndio unaona sasa ni msiba huo.
Na ndio maana kila siku wanaweka kila wanaweka msikitini kusema kila kipaji Mungu tuongoze katika njia.
Swali langu msomaji. Sasa ameuliza, wacha niulize swali. Swali langu dogo sana. Ikiwa mnadai kwamba Uislamu ndiyo dini ya haki, msomaji upo?
Nipo
Nipigie 88 17 18.
inasema hivi
Swali dogo tu.
87:17
Waislamu mnaambiwa muitafute njia ya kuifikiria pepo ya Mwenyezi Mungu. Ina maana hamna njia, hamna dini. Inasemaje? 88 17 18.
inasema hivi, hakika haya yaliyomo, haya mnayoambiwa humu katika Qur'ani yamo katika vitabu vilivyotangulia,
Katika Qurani, haya ambayo mnaambiwa katika hii Qurani yamo katika vitabu vilivyotangulia vya kina nani?
vitabu vya Musa na vya Ibrahim na wengineo.
Vitabu vya Musa na vya Ibrahimu na wengineo. Sasa yote mnayoambiwa ndani ya Qurani inasemekana kwamba yamo katika vitabu vya Musa, yamo katika vitabu vya Ibrahimu na pia yamo katika vitabu vya wengineo. Swali langu dogo, kama mnasema Uislamu dini ya haki, nataka andiko hili Uislamu dini ya haki lipatikane katika vitabu vya Ibrahimu. Andiko hili linalosema kwamba Uislamu dini ya haki lipatikane katika vitabu vya Musa na wengineo.
Haya, muda tayari.
Alafu mwenyekiti, mbona mnadandia? Mwenyekiti ni nani hapo sasa?
Muda tayari, muda.
Aya ama maelezo ya Qur'ani yanasema aliyokuja nayo Nabii Muhammad. Swali likaulizwa, kama aliyokuja nayo Nabii Muhammad, mbona nyie mnasema kwamba ulikuwepo kabla? Aliyakuwa hapa inaonyesha alikuja nayo Nabii Muhammad. Kuna vitu viwili katika lugha, kuna kuanzisha na kuja nacho, ni vitu viwili tofauti. Mfano, gari alilokuja nalo Ustadhi Kesi Kenya, haina maana lile gari amelianzisha Kesi, ila hili gari amekuja nalo Kenya nani? Ustadhi Kesi. Manake kabla Ustadhi Kesi hajaja nalo Kenya, manake halikuwepo wapi? Kenya. Manake kabla Muhammad hajapeleka Uislamu Maka, manake Maka haukuwepo, lakini sehemu nyingine ulikuwepo. Kwa alikuja nao Muhammad pale Maka, lakini haina maana Muhammad ameuanzisha. Kwa mfano Qur'ani 3:68 ufafanuzi wake.
3:68.
Naam.
Al-Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Inasema hivi, kwani dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahim
Unaona, kumbe na Ibrahimu imetumika neno vile vile aliyokuja nayo. Kwa akili za wale watasema Ibrahim ndo kauanzisha. Kumbe kuja nao maana yake kuna sehemu ulikuwepo ndio akaja nao. Ndio maana ya kusema kuja nao. Dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahimu, endelea.
inawafikiana kabisa na aliyokuja nayo Nabii Muhammad.
Kumbe aliyokuja nayo Nabii Ibrahimu inakubaliana na ile ile aliyokuja nayo nani? Nabii Muhammad. Neno limetumika vile vile kuja nayo. Kumbe aliyokuja nayo Ibrahim ndio kaja nayo nani? Muhammad. Kwa hiyo ndio dini ile ile ya Uislamu ilikuwa ya Ibrahimu na ndio dini hiyo hiyo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ushahidi unapatikana wapi? Qur'ani 22:78. Soma hiyo.
2278 Al-Karim.
Na kufundisha lugha kidogo kwanza. Endelea.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Na ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa.
Endelea.
Yeye amekuchagueni mwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Naam.
Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
Nayo dini hii, kumbe simama, kumbe dini hii ya Uislamu ni mila ya baba yetu nani? Ibrahimu. Kwa dini hii ya Uislamu alikuja nayo Ibrahim, pia amekuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Endelea.
Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko.
Yeye Mwenyezi Mungu Simama, takbir. Kwa Mungu alishatuita sisi Waislamu toka katika vitabu vya zamani huko, maana yake Taurati, Zaburi, Injili. Sasa lete Taurati na Zaburi na Injili tukuoneshe, maana umetuletea Biblia, sio Taurati wala Zaburi. Ushahidi, rudi kwenye kitabu hicho cha Biblia, soma hapo juu tuangalie hiyo ni Taurati, ni Zaburi au ni nini. Pazuri hapo.
Biblia hapa, Biblia
Hapo wameandika nini? Sasa hiyo Taurati, humo ndani hakuna Taurati, humo kuna kitabu kinaitwa Kumbukumbu la Taurati. Sasa lete Taurati tukuoneshe neno kabisa limeandikwa Uislamu. Wewe unatuletea kumbukumbu, unaona matatizo yako sasa. Alafu unauliza swali, nataka haya sasa iandike Uislamu kwenye kumbukumbu. Allah, lete Taurati uulize hoja yako. Kwa hiyo Mungu anatuambia iliandikwa kwenye Taurati, Taurati mkaribu mkaleta Biblia. Lakini kuna kioja kidogo sana. Akasema unajua dini ni njia, kwa Yesu ni njia, Yesu ndio dini. Mimi nakwenda kwa akili zake. Mathayo 22:16 na ufafanuzi wake.
Mathayo 22
16 haraka haraka.
yenyewe inasema hivi: wakatuma kwake wanafunzi wao pamoja na Maherodi, wakasema, Mwalimu, twajua kuwa wewe ni mtu wa kweli na njia ya Mungu waifundisha kwa kweli.
Nini? Simama. Kasema dini ni nini? Ni njia. Biblia inasema Yesu akaambiwa, Mwalimu, twajua ya kuwa wewe ni mtu wa kweli na njia ya Mungu waifundisha katika kweli. Tunatoa neno njia, tunaweka neno dini. Maana yake Yesu anaambiwa, Mwalimu, wewe ni mtu wa kweli na dini ya Mungu waifundisha katika kweli. Swali linarudi sasa, hiyo dini ya Mungu Yesu alikuwa anaifundisha katika kweli inaitwaje? Lazima ujibu. Kwa sababu gani? Timotheo wa kwanza 1:4 ufafanuzi wake.
Timotheo wa kwanza
1:4 ufafanuzi wake. Mimi nakuingiza darasani, wewe bado kabisa chekechea. Bado. Changamka.
1:4, Timotheo wa kwanza. Timotheo.
Amprimato, piga ufafanuzi wake hapo chini nimalize kazi.
Sawa sawa.
Swali lako umeuliza zuri tu, kwenye vitabu vya kale wapi imeandikwa? Kumbe bahati mbaya haujaleta vitabu vya kale, umeleta Biblia ya mwaka 54. Hiyo ya mwaka 54. Lete Taurati, Injili na Zaburi.
Inasema hadithi na nasaba.
Ufafanuzi huo?
1:4.
1:4 soma hiyo.
Hadithi na nasaba. Yaani Wayahudi walishughulikia mno kujua vizazi vyote.
Nenda 4:1 ufafanuzi hiyo hiyo. Iangalie vizuri hapo. Timotheo wa kwanza hiyo hiyo. Kuna kitu kizuri sana na kitafuta hapo.
Timotheo wa kwanza
Ufafanuzi wa Timotheo wa kwanza 4:1. Hebu uangalie haraka haraka.
inasema hivi: katika siku za mwisho
Haraka haraka. Sasa sikiliza maneno haya.
watu wengi watamwasi Kristo,
Simama kidogo. Biblia inasema katika siku za mwisho watu wengi watamuasi Kristo.
watamwasi Kristo na dini yake.
Unaona kuna vitu vingapi hapo? Viwili. Kuna Kristo na kuna dini ya Kristo. Wao wanaacha dini ya Kristo, wanasema Kristo ndo dini mwenyewe. Wewe uko sawa sawa kweli? Yaani hayo maandiko uyaoni kwenye Biblia? Unanitolea macho mimi? Hayo maandiko kwenye Biblia uyaoni? Kwa hiyo Uislamu ni dini ya haki kwa hoja. Qur'ani 3:19 na maliza kazi na teremka. Malizia hiyo.
Bila shaka
Mungu anamaliza sasa bila wasiwasi nyinyi wa Kristo.
dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu
Dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
ni Uislamu.
Na Ukristo kweli ni dini ya haki, sio yake. Wakorintho wa kwanza 15 15 18, tunamaliza kazi.
15:15 Wakorintho wa kwanza inasema,
Malizia, kandamiza. Inasemaje?
na sisi tunaonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa fufua Kristo ambaye kufua.
Ehe. Kwa maana hali akufanya nini? Ehe.
Ikiwa wafu hawakufufui, maana kama wafu hawakufufui, Kristo naye hakufufuka.
Naye naam. Endelea.
Na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure, daima katika dhambi zenu.
Naam.
Na hapo nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Walio wamefanyaje? Takbir. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haya, mdogo wangu teremka bwana. Unatisha. Wewe unatisha. Waislamu kunja ngumi, kunja ngumi. Kohoa kidogo. Kohoa tena. Takbir! Takbir! Haya, inshallah naomba tutulie. Naomba tutulie, wala wewe bi huna. Bi wewe huna, na ninakwambia wallahi wa billahi, kabla jua lijatua hilo. Kwa kuwa umetaka debate kesho, fika saa 9. Alafu chagua mada wewe. Alafu utaona kwa nini maharage yaliitwa maharage kesho. Maana yake kuna wakati mwingine inakuwa ni kitoweo na wakati mwingine inaitwa futari. Sasa utajua kwa nini inaitwa kitoweo na baadaye futari kesho. Usiniangalie. Waislamu takbir. Waislamu takbir. Haya, Mazinge namba 2. Mazinge namba 2. Mazinge namba 2 pale. Waislamu takbir. Kwa nini huyu alichukua jina langu? Huyu alikuwa anapiga sana kwaya huyu. Baba tupeleke kule mbinguni tukanywe supu. Lulu lulu katoke na motoni, huyu anafanya kazi ya Mungu. Takbir.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma Mtume Muhammad, kwanza kabisa nachukua fursa hii ya dakika chache ni kuulizeni nyinyi Waislamu ambao mmehudhuria hapa, kwa sababu hapa hatukuja kwamba ni ushabiki. Tumekuja tukiwa na nia, tunakuja kumtetea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, Wakristo ndio hawa wanaisoma Qur'ani, si mnaona wenyewe? Waulizeni wanasoma wapi Qur'ani hawa? Shule ipi wanaokwenda kuisoma Qur'ani na nani anayewafunza? Kwa sababu leo hali ni hii, kesho watafungua madarasa zao, na kwa sababu wanapenda kuwasomesha Waislamu bure, wana mipesa yao kutoka World Bank, benki ya dunia. Watawaambia Waislamu, njooni tukufunzeni Qur'ani bure bila hata shilingi. Na kwa sababu wengi tunapenda bwerere hapa, itabidi tupeleke watoto wetu, watafunzwa Qur'ani kiujambazi ujambazi, alafu mwisho wake wapewe pepo mchafu namna ya kukemea kupitia Qur'ani. Haleluya! Si mnajua vile wanavyoongea bana. Hallelujah! We praise the Lord now. If you believe in Jesus, sio if you believe. Ile sauti huwa inanyongwa kidogo kwa sababu ndio ipate kuleta ile msisimko. Sio if you believe.
If you believe in the name of Jesus, you're gonna receive your miracle. Somebody say Jesus.
Umeona bwana? Alafu baada ya pale inakuja. Unajua wakati mmoja nilikuwa nikienda Kisumu, somebody say Kisumu where you are. Wanakubali, wanasema Kisumu. Wakati nilipokuwa naelekea Nairobi, kuna ile kona ya Ukambani, somebody say kona ya Ukambani. Roho Mtakatifu akaniteremkia akaniambia, Pastor John, dereva anaenda kuleta, shetani anaenda kuleta accident.
Dereva anaenda kufanya ajali. Mwambie dereva atoke kwa steering, Yesu ataendesha mpaka Nairobi town. Na nikamwambia ya kwamba toka kwa steering, Yesu ataendesha mpaka Nairobi. Na dereva akatoka akaenda seat number 46 nyuma, Yesu akaendesha mpaka Nairobi town. Somebody say Nairobi town. Watu wanakubali Nairobi town. Sasa ndugu zangu, hii ni hatari kubwa mno, kwa sababu wanafanya juhudi wahakikishe ya kwamba watawatoa vipi Waislamu katika hii dini na kuwapeleka katika dini isiyokuwa ya kweli. Leo wanasoma Qur'ani hawa, itakuwaje Waislamu tumenyamaza? Juzi mimi mwenyewe hasa nimekuwa Rwanda, Kigali, nikafanya dawa, baadaye nikaelekea paka Kongo. Nimekuja Nairobi, nimekutana na baadhi ya makasisi wamesoma Qur'ani Kiarabu, hata wanawajua. Mmoja ni Mdigo kutoka Tiwi ya Mabriva, anaitwa Reverend Ismail Said Awad, amesoma Qur'ani kabisa. Wa pili yeye ni Gabra kutoka Nyahururu, anajiita Evangelist Yusuf Abdi. Huyo ni Gabra, anakaa Nyahururu. Kazi yao ni kuisoma Qur'ani na kuiponda. Wanachukua aya hii wanakugonganishia na aya hii, kisha wanakuambia unaona Qur'ani na makosa. Mambo haya yalitokea miji ya Bungoma, Eldoret, yanatokea sana. Hivi tunavyoongea Marsabit kumeharibika, mji wa Marsabit kuna hilo kundi limeharibu, linapeleka mitumba na kilo 2 ya unga wa sima na vinyasa. Wakamwambia imamu wa Marsabit, kama huna habari Mungu wenu hana haja na hii swala, sijui kwa nini mnawaamsha watu asubuhi kila siku, mnawatesa kutoka usingizini waende msikitini. Kwa nini? Na Mungu swala aliikataa tangu zamani. Ati kwenye Qur'ani kuna aya Mungu hana haja na swala. Kisha aya ipi inayotolewa? Walitoa sura ya pili, Suratul Bakara aya ya pili. Mungu anasema dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaib wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfikun. Mahali wanapocheza napo, wanapoharibu, hapa Mungu aliposema wayuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfikun, wanakuambia kama ni sadaka na zaka, Mungu amewaambia Waislamu toeni. Lakini kama ni swala, Mungu amesema wayuqimuna swalata, simamisheni swala, bimaana stop, hakuna kuendelea. Simamisha maanake usiendelee. Kisha wanakuambia mimi nikikwambia simamisha gari ndio nimekuambia lienda malitulie. Kwa hivyo Mungu aliposema wayuqimuna swalata, simamisheni swala, bimaana stop, hakuna kuendelea. Kwa nini mnawaamsha watu alfajiri wende msikitini, mnaosumbua? Waislamu tumelala, tunakula marungi, tukienda nyumbani tukipumzika. Ndio maana imebidi tuwaite masheke hawa kutoka Tanzania, Dar es Salaam, waje hapa ili tuchukue nguvu kutoka kwa Waislamu, tuteremke hizo sehemu kwa ajili ya kwenda kupambana na hawa watu. Nani atakayetoka nje kunusuru dini ya Mungu? Nani? Tunaswali swala tano nyumbani, mwenye kazi yake kazini, mwenye biashara biashara yake. Nani atakayetoka nje kunusuru Qur'ani ya Mungu? Nani? Hawa wanaisoma hivi Qur'ani ya Mungu, nani atakayewafuata kila mahali kurekebisha? Waislamu ndugu zangu, nimesimama hapa kwa dharura kwamba tuweze kusaidiana. Sisi tumejitolea nafsi, na nyinyi msifanye khiana, mjitolee mali ili tusaidiane tunusuru dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lao kama mnaona ni jambo halifai, kaa na pesa yako, fanya
Wao wamewahi. Hapo kinacholalamikiwa ni muda, na imelazimika wapewe dakika 10 10 kutokana na muda. Mimi mwenyewe katika matukio nataka nionyeshe yanagharimu masaa mawili, kwa sababu unapoamua kuwatoa watu uchawi, kuna watu watapika, kuna watu majini wanapoondoka hapa watapiga makelele, wataruka, natakiwa waje wachawi live muwaone hapa. Kwa hiyo itahitaji muda. Sasa tukisema dakika 2 3 tadanganyana. Kwa hiyo mimi inshallah nachukua ahadi tu kwa Waislamu nikishirikiana na wasemaji wenzangu. Kesho nawaomba na ninyi pia tuwahi saa 8. Ikifika saa 10 Mimi nitasimama ikifika saa 10 pale tunapoingia msikitini kusali pale. Pale tukitoka msikitini kufika hapa hakutokuwa tena na mdahalo, kwa sababu pia panahitajika muda wa mawaidha. Tunaye Ustadhi Mazinge wa Kenya namba 2, naye pia ana muda wa kuja kuzungumza hapa mada za Kiislamu. Tusiwe tu Wakristo peke yao, pia patikanike muda Waislamu pia wanalinganiwa katika dini yao. Pia Profesa Mazinge baada ya kutueleza alienda Uingereza, kuna mambo mengi aliyofanya katika mialiko yake, tupate kuzungumza kwa muda. Sasa tukiwa tunakuja hapa wenyewe Wakristo kwa muda saa 11, halafu nataka mpeni saa 1, itakuwa kwanza kitu hakiwezekani. Tuone vizuri jamani, eh? Kwa hiyo kesho tunaomba saa 8. Mimi insha Allah nitakuwa nisharipoti hapa na wasimamizi wote kula na kutaja kula huku huku, ili maadamu tu tupate muda. Pia kina mama na kina baba wameleta wagonjwa wao. Kuna watu wameleta wagonjwa wao, wanasema sisi tulileta wagonjwa hapa mkono juu. Wanasema leo tulikuja kuleta wagonjwa. Mmoja yule pale, mama wawili wale pale, watatu wale pale, wanne wale kule, watano, sita, saba, nane, wengi. Kwa hiyo kila mtu kamtoa mgonjwa wake nyumbani, wengine kwa ili leo aje apate huduma, lakini anaondoka na mgonjwa kupata huduma. Kwa hiyo tukiomba na tunaomba radhi kwa niaba ya kituo na wasemaji wenzangu wote, sio ni usumbufu, hii ni dharura ya muda, na kingine spika zetu zilisumbua, lakini pia inshallah kwa hiki pia mlichokitoa kuingiza katika mfuko, tajitahidi pia kutafuta mafundi huku nao pia nao waweze kuturekebishia ili mwadha wetu uende vizuri. Kwa hiyo basi Profesa Mazinge ameniomba basi hata wasikilize wagonjwa wawili watatu kwa dakika 2 hizi, na hofia tunapoanza tu basi pale adhana ikinani, basi inatakiwa tuache shughuli zote. Kwa hiyo nahofia tusije tukagongana hapa katika muda wa swala. Kwa hiyo nilikuwa naomba inshallah kesho mimi nawaahidi ninyi saa 10 inshallah, nyie mkiwa wazima na mimi nikiwa mzima, saa 10 kutakuwa na mada mbili zitapanda kwa haraka. Kwanza atasimama Profesa Mazinge, alafu atasimama Mazinge wa Kenya kwa mada maalum baada ya mdahalo kuisha. Kwa hiyo wakichelewa Wakristo wakijiona mpaka saa 9:30 hawajafika, bora wasije. Ninaamini wahadhiri tuliopo hapa tuna uwezo kutoa mada nzito na watu mkaendelea kufurika na mkaendelea kupata vitu tofauti tofauti. Ndivyo sivyo Waislamu? Ndivyo sivyo? Basi inshallah naomba saa 8 hao mabwana na sisi saa 8 inshallah tutaanza mtanange ndani ya masaa mawili. Wao watahubiri vya kutosha na sisi tutahubiri vya kutosha. Kwa hiyo tunaomba tuwahi mapema saa 8. Kesho ni siku ya Jumamosi, wafanyakazi nadhani kwa huku Kenya mnafanya nusu siku. Na la mwisho kuhusiana na watu wenye majini na mashetani, kesho pia nawaomba muendelee kuvaa nguo zile zile ambazo tumeziomba leo watu wafike nazo ndani, wavae nguo za kujistiri kwa maana ya suruali. Si ndio hivyo Mazinge ameleta suruali, eh? Suruali hivyo hivyo sio?
Kuna ile
Ikatokea. Baadaye tunapata kukemea, hakuna majini tena, hakuna ujinga tena, tunawakemea. Haleluya. Tusije tena baadaye tukatafutana hapo. Kwa hiyo wachawi kesho pia mtawaalika. Wachawi wa mji pia mkae tension kabisa.
Watakuja.
Tutawaomba hapa.
Yaani wewe kikacha kuja kesho waone, lakini kesho hapa live wanakuja hapa live, tuseme inshallah. Na ndio mwisho wao kesho kufanya mambo wanataka kuyafanya, tuseme inshallah. Endelea kesho.
Mabwana, jambo la mwisho labda unaweza kujiuliza, je, majini ni viumbe gani? Natumia dakika 2 3. Majini wako duniani kote ni majini wa aina tatu tu. Kuna jini anayotambaa, anayopaa na anayotembea. Ni majini aina tatu. Lakini wakajiuliza, jini anamuingiaje mwanadamu? Jini anamuingia mwanadamu katika mwili wake na kumuathiri, anatumia tundu 7 za binadamu, ikiwemo pua, mdomo, mashikio, macho, tundu mbili ukienda chooni ukienda kuziona, ndio majini wanazozitumia. Pia mabwana, kuna dalili ziko 16 za mtu kuwa na jini. Dalili ya kwanza kusinzia. Dalili ya pili kusinzia msikitini, hutuba inatolewa, wewe kunasinzia tu. Tu vipi? Huelewi chochote, hutuba imeisha, baadaye unasema hutuba leo ilikuwa nzuri kweli kweli.
Leo ilikuwa mada Mtume katoka Maka kaenda Madina, ilikuwaje? Wewe acha tule imamu anaongea yule, ndio imeishia hapo. Dalili ya pili, mwanaume kuota, mwanaume au mwanamke kuota kuna mwanamke mzuri au mwanaume mzuri. Hii ni dalili ya majini. Dalili ya tatu kwa wanaume, akiwa kazini kule mjini ana hamu kukutana na mke wake, lakini akiiona nyumba ile pale, simu yake inamwandikia network busy. Hii ni dalili mojawapo. Dalili nyingine ni kuchukiwa na watu katika mtaa ama mji ama eneo unaoishi, watu wanakuchukia bila sababu. Ingawaje tabia zako nzuri, mambo yako mazuri, basi unachukiwa bila sababu. Dalili nyingine mabwana, hii ni dalili mbaya sana kwa kina mama, mimba zinatoka mara kwa mara na kukosa period kwa wakati wake. Mabwana, nadhani nimeeleweka muda mdogo sana unakimbizana nao. Hii ni dalili mojawapo ya majini. Lakini kesho tutawaita majini wa namna mbili. Tutawaita majini hawa, kisha tutawaita majini ya kichawi. Majini ya kichawi tutawaambia majini yote ya kichawi, leo ni siku yenu, mnatakiwa mfike mara hapa. Watakuja mara moja. Mabwana, leo ilikuwa siku tamu, lakini inshallah kesho mambo yatakuwa mazuri. Kwa hiyo mabwana, kesho sasa tuna miendo ya vilema vipi? Hii miendo hii choo kwa jina la Mungu leo. Hii kesho inshallah. Mabwana,
Mimi sijaona alikuwa pembeni. Waislamu wanacheka tu.
waliambia kidogo, akaambia tena kwa jina la Yesu. Kesho utaonyesha mambo. Jambo la mwisho, naomba CD tafadhali, naomba CD hapo, naomba CD. Jambo la mwisho Waislamu, takbir. Jambo la mwisho, hebu naomba niwaulizeni, nani jana kaangalia CD ambazo alichukua hapa mkono juu? Aliyenunua CD hapa jana akaenda kuangalia, ambaye leo kaja hapa mkono juu. Aliyenunua CD, mamangu pale na shekhe, nyuma huko. Mabwana, mliona wachawi au hamkuona? Mliona mliona? Ilikuwa Zanzibar, naambia hakuna tena mateso, nilipokamata wachawi. Kwa hiyo ile CD ni hii hapa mabwana. Hii ni DVD, ni DVD. Thamani yake nilifanya shilingi 200 kwa sababu shilingi 50 mnatusaidia sisi katika kuendesha harakati hizi, kwa sababu kuna mambo mengi. 150 ndio itakuwa gharama umenunua CD yako. Kwa hiyo ukitoa shilingi 200 jua umechangia pia maendeleo ya mimi kupambana na kutangaza Uislamu nikishirikiana na wahubiri wenzangu. Pia hii kuna majini nimepambana nao inshallah. Njoo chukue pale kwa shilingi 200. Hivi sasa tujiandae tukaswali msikitini, maana muda wa adhana kesho mapema. Njoo chukua DVD zimebaki 16 hizi hapo.
ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا.
Twende msikitini kesho, tuwahi mapema. Twende masjidi.